Ni very strategic move kwenye content yako unapoanza, uanze na strong hook. Watu watasikiza tu kama utatumia hook. That's why unapataga watu wanakwambia makosa matano ambayo yatasababisha wewe na familia yako kuendelea kuwa maskini na ombaomba. Makosa haya matano wengi wanafanya, either wanajua au hawajui. Waga unabaki hapo kumsikiliza. Hata kama akikupotezea muda utasikiliza tu. Labda mara kwanza umeniona naitwa fulani fulani fulani, utasikiliza tu mpaka usubiri aseme yale makosa. Ile ni strategic move ya kukufanya uache unachokifanya, unipe masikio yako na moyo. Sasa kwenye hook wanatumiaga maumivu unayoyapitia, hali ya uchumi, hali ya kiafya, hali ya mahusiano. Watatumia tu hapo. Wakitumia ile maumivu, you will definitely listen. Last session tulisema this is how powerful waganga na wachungaji wanatumia. They use our very own kukamata. Na wamecategory matatizo yetu in three groups: afya, kipato, mahusiano. Whatever you say, you land here. Afya, kipato, mahusiano. And they will use that ili ku grab your attention. No one anaenda kwa mganga asimsikize, anaenda kwa mchungaji asimsikize, kwa shehe asimsikize, kwa sababu those people wameelewa, in order for you to listen, I should go straight to your pain point. Now you listen.